Shemeji, karibu.
We vipi, mbona unavua chupi sebuleni?
Mkojo ulikuwa umenibana, kwa hiyo nilikuwa tu nimeamua tu kuvua pale nikakojoe kabisa.
Ah, nenda chooni. Hovyo kabisa. Na dada yake anamletaje pasipo na taarifa yangu? Au ndo kwa sababu anaondoka nabaki na huyu? Hivi. Halo.
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa sababu mdogo wangu amekuja wakati ambao haukuwa na taarifa. Unajua pilika pilika hizi, nimetoka nikawa naenda Kariakoo, naenda ananipigia simu kwamba anakuja huko. Kwa hiyo sikuweza kumzuia.
Mimi nafikiri hilo halina shida. Sawa. Alafu pia sio kwamba jambo la kutiisha ni kwamba kumkuta mdogo wako sio hivi na hivi, no. Vitu vya kawaida sana, na kwa sababu tulishaongea. Mimi nafikiri hayo tuyaache, tuongelee mambo mengine muhimu zaidi.
Sawa mume wangu, lakini kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe. Mimi nitaenda lakini sitokaa muda mrefu. Safari hii nitajitahidi sana nikae miaka 2. Ila nilikuwa nakuomba bi, nitakapokuwa nakutumia pesa, jitahidi sana kufanya matumizi mazuri. Lakini pia hakikisha kule Chanika tunajenga mume wangu, kwa sababu naenda ili tufanikishe hiyo mipango yote.
Mke wangu, labda nikutoe hofu, sawa. Mimi ni yule yule mume wako ambaye kipindi tuna maisha magumu, hali duni, sawa, uliondoka ukaenda huko tena ulikaa miaka 3, sawa. Ulikuwa unanitumia pesa na nikaa nafanya maendeleo, nanunua vitu safi na kupigia mahesabu vizuri tu, na maisha yakawa yamebadilika. Kwa hiyo mimi ni yule yule, sitoweza kubadilika tena eti kwa sababu sasa hivi no, sawa. Mimi najua maisha ni magumu mno, mke wangu.
Unajua mimi nakuamini sana.
Nakuamini pia.
Nakupenda mume wangu.
Dada, shemeji, chakula tayari.
Sawa, nakuja, asante.
Haya.
Vipi, tunaenda kula au nikuletee hapa?
Mimi niletee tu hapo.
Uvivu tu.
Uvivu wa kulima.
Salima mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini na nitakachokuambia kikukae kwenye akili yako. Sio, unanielewa? Nimekuleta hapa mdogo wangu, alafu mimi kesho ndo nanyanyua mabegi naondoka. Nimekuleta hapa ukae na shemeji yako. Nataka umsaidie kazi zote za hapa nyumbani. Kupika, usafi, akitaka kumtuma mtu basi utumwe wewe. Sio, unanielewa? Salima nakuomba. Salima nakuita tena. Ole wako tabia zako za kule nyumbani uzilete hapa ndani. Maana nakujua wewe. Salima nakujua. Shule yenyewe umefeli. Basi sawa, dadako nimejitolea. Nikununulie hiyo cherehani ukasomee ufundi. Naenda huko nachakalika ni kwa sababu yako ujue. Unanielewa?
Dada, mimi nimekuelewa. Kwanza sasa hivi ndio nauamini ule msemo kwamba usiache elimu ikaenda zake. Sasa hivi dada najuta wewe. Unajua maana najuta? Mimi kukaa nakwambia sehemu moja, hata mama nikiambia nina shida ya buku ananiambia subiri baadaye na anipi. Leo inaniuma mpaka basi. Yaani sitaki tena kuhangaika.
Shoga yangu, unakumbuka shuka kumekucha. Mimi acha niende huko. Nitamtumia shemeji yako hela kuchukulia hiyo cherehani. Lakini vizuri zaidi ni mpaka mimi nitakaporudi. Naomba utulizane. Yaani sitaki kuja kusikia shemeji yako anahangaika huko na wewe sijui umerukia huko, sijui umerukia huko, sijui umefanya hiki. Salima tulia, hapa sio Mbagala. Hapa sio Mbagala kabisa.
Dada, mbona unasisitiza hilo swala kwamba nitulie? Kwani mimi sijatulia?
Nakujua.
Nitatulia.
Yote tisa. Nadhani unapaona hapa ndani. Pasafi. Si ndio?
Ndio.
Ninavopaacha mama ndo nije nipakute. Ukifanya usafi sio unafanya hapa tu unapopaona. Futa huko kote. Yaani fanya usafi vizuri kwa sababu kwa hilo sina shaka na wewe mdogo wangu. Kwa hiyo naomba, narudia tena, kesho naondoka. Sasa nifike kule nisikie tena mambo mengine.
Hey, dada tena umefikia hadi huko.
Pata kushinda hapa.
Dada, mimi nimekuelewa.
Sitolukaluka, sitohangaika, nitakaa nitatulizana kama moja. Na simleti mwanaume yoyote hapa. Kwanza dada, mimi hizo tabia sasa hivi hata sina. Wewe tu washangaa unapenda kuzurudisha rudisha nyuma.
Tafadhali. Afu mimi mume wangu hapendi makelele. So mtu wa makelele. Na kuna muda amekaa hapa amepumzika, tafuta sehemu nenda kakae. Kaa chumbani kwako, hivyo na chakula ale kwa wakati.
Ehe, dada nimekumbuka kitu. Hapo ukiondoka mwenzangu uniachie vinguo nguo. Unajua sina hata vinguo vya kuvaa, vimadela madela vya kushindia shindia.
Sikia, nitakuchagulia nguo ambazo utabakiwa nazo.
Sawa. Ila dada mwenzangu unichagulie vinguo vinavyoeleweka. Hata nikivaa humu ndani naonekana kabisa yule mdogo wake G. Ehe.
Hebu nenda. Yaani unaomba hapo unajipangia.
Sawa dada wa familia.
Oh, nashukuru leo nimekutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani unajua ndio ndoto yangu. Sikuficha ni mimi kila nitakapokuona. Nilikuwa najiuliza huyu bibia nitampata lini, lakini nikaona sio kesi. Na leo Mungu akanionyesha tumekutana. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Na mimi sio mtu wa kuchezea chezea unajua. Yaani kama ukinikubalia, mguu wako mguu wangu, mpaka nyumbani kwenu tunatoa posa, mambo mengine yanaendelea.
Unajua unafurahisha. Yaani katika maneno yako yote uliongea hakuna hata moja ulioniingia kichwani. Alafu mimi watu kama nyie sio vitu vyangu. Yaani sio vitu vyangu kabisa. Yaani hata mshipa hapo nisisimki.
Hapana, unajua mimi siwezi kukuchezea wewe. Sawa, na mimi kielewe hicho kitu. Mimi ni mtu wa kukupenda kweli. Mimi nataka kuwa na wewe. Nielewe basi.
Hivi wewe umepitia chekechea? Mwalimu wako darasa unamkumbuka? Maana Naisa alikuwa anapata shida kukuelewesha. Nimekwambia hivi, wewe sio vitu vyangu. Yaani inamaanisha kwamba wewe sio vitu vyangu kabisa ambavyo navihitaji katika maisha yangu. Haunivutii au na muonekano wa kuwa na mimi. Mimi nina vitu vyangu. Sawa? Kwa hiyo tafuta tu wanawake wengine. Kwangu mimi ile babangu umechinda. Tafuta vitu vingine kabisa sio mimi. Kwa kama mada za kuongea hauna, naomba siku nyingine usinisimamishe.
Kwani mimi na kasoro gani eti bibie? Mimi si niko fresh tu. Eh?
Wewe Salama.
Shemeji. Alafu shemeji, huyu alikuwa ananitongoza tena ananiambia mimi ananitaka eti atanioa. Kila nikimkatalia anaambia hataki hata anielewi.
Ah, nyumbani. Ah.
Mdogo wangu. Safari mimi ndo imeiva na ndo naondoka hivyo. Sasa nisikilize. Naomba mbakie salama na umwangalie sana shemeji yako.
Sawa dada, uwe na safari njema.
Ndo naondoka hivyo. Mume wangu, mbaki salama, Mungu awalinde mpaka nitakaporudi.
Yaani unavoniaga hivyo kana kwamba uko ndani hatujaongea kwamba nakusindikiza mpaka airport, na hapa nakusindikiza mpaka airport. Sawa mke wangu. Na hakikisha umepanda ndege, sawa. Ndege ile shwa. Ndege ile inaenda Oman. Alafu ndo unageuza kisogo changu narudi hapa nyumbani. Na siku zote wanasema anayepanda ndege ni mabosi. Kwa mke wangu wewe ni tajiri haswa.
Najua unanisindikiza na begi unabeba.
Haina shida.
Sawa.
Shemeji, unataka nikuandalie chakula gani?
Wali.
Na maharage?
Na ndo vyakula vyake, yani ubwabwa maharage, chapati maharage, amemaliza. Hana mambo mengi. Bye.
Sasa enjoy.
Na Ikibidi unachemsha na samaki tunaita mpwazo, unaniwekea juu pale.
Hivi huyu dada ana akili kweli? Eti anamwacha fisi kwenye bucha la nyama. Wallahi anakuta mifupa. Tahakikisha mpaka namkula.
Wewe.
Shemeji.
Yaani nakuita hata unisikii. Fungulia mziki utafikiri kama tuko bar. Hatupo liquid hapa.
Jamani shemeji, si utaniwa na pressure jamani.
Umepika? Hasa kwa nini hujapika na umetoka hapa nilivyoondoka mimi umeniuliza vizuri tu, shemeji unakula chakula gani? Nikakujibu wali. Ukaniambia nitakupikia wali na maharage. Na maharage nimeona umechemsha asubuhi. Sasa kwa nini?
Nilikuwa tuna vibe ya kucheza cheza hapa nikamwa nicheze cheze kidogo.
Mbona unaanza kunionyesha tabia za ajabu ajabu mapema hivi? Yaani umeona dada yako ameondoka na unaanza kufanya huo ujinga.
Kwani shemeji imefanya vibaya?
Sana. Yaani majirani zangu mimi hawajanizoea hivi kabisa. Mimi ni mstaarabu mno. Yaani leo watajiuliza kuna birthday party huko kulikoni, mbona tujaalikwa?
Basi shemeji, nilikuwa naomba basi nicheze tu mara ya mwisho.
Ucheze mara mwisho nini bwana wewe? Yaani ndio ile msemo anasema paka akitoka basi panya hujitawala. Usifanye hivyo bwana. Utamwambia dadako. Sio vitu vizuri. Nenda kapike.